Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto.
Yep.
Naona bado anazidi kujimwambafai akiwa bado yuko huko mjini Dubai.
Mm. Okay, anakula maisha mtoto wa watu.
Anakula maisha. Wanasema kwamba raha ya swimming pool ujue kuogelea, lakini Hamisa anakwambia raha ya swimming pool sio lazima ujue kuogelea, hata kutembea.
Mm. Okay. Hata kutembea kwenye maji.
Ukiwa na pesa ni raha,
Okay. Kwa hiyo yeye changamoto ni kwamba watu wanataka wamuone anaogelea.
ila ukiwa una shida lazima ujue kuogelea, lakini kama una pesa kutembea moto ni raha.
Mm. Sasa kwa nini ndugu yangu? Kuogelea ni muhimu. Unajua kwenye unapoingia swimming kidogo lazima uogelee nini, yani unajua.
Hasa Hamisa yeye ni kutembea tu na kubeba,
Hapa hajui kuogelea. Yesu tu tuconclude kwamba hajui kuogelea ndio maana anatembea kwenye maji.
lakini kwake ni raha kwa sababu pesa ipo.
Yaani anapenda maji, na raha ya maji kidogo upige mbizi ni uzunguke vitu kama vile, hapo unakuwa uko comfortable zaidi kwamba da nilikuwa naogelea nini, lakini unaenda kuzurura tu kwenye maji inakuwa sio poa.
Hamisa bwana akaposti hapa video. Hey, hapa kwenye video tu Hamisa anaonekana amekatika.
Yuko vizuri sana. Kazuri kana umbo lake ambao ni natural nini, kako fresh sasa hivi, japokuwa anasemaga ni massage manini, lakini kako vizuri sana ise.
Umbo. Mzali tu anasema eti kwamba huyu mdada hayuko huru na umbo lake yani.
Kwa sababu ni kubwa sana au ni okay, haliachii.
Yaani anajificha ficha. Hayuko huru. Sasa wakawa wanaposti wadada wa nje ambao wamefanya surgery lakini wanakuwa wanajiachia.
Okay. Wanajiachia miili yao.
Wanaposti picha wamevaa bikini.
Okay.
Wanaposti picha wamevaa nini yani.
Lakini Hamisa yeye kama vile hajiamini yani.
Hamisa hajiamini yani.
Mm.
Mimi nadhani ni kwa sababu ana maadili sana.
Okay.
Hataki kubaki baki uchi kwa sababu ana maadili sana.
Lakini hata hapo sikajiachia sana hapo.
Hata hivi kuna tosha kabisa. Sasa wale wanataka aende mbali zaidi.
Aende mbali sasa, nataka waone nini, na kwa sio shikaji. Walizike na hicho ambacho nakiona, wasimcheke.
Hamisa akaja akasema you can see why he does exactly what I want.
Okay.
Kwamba unaweza ukajionea ni kwa nini huyo jamaa anafanya kila ambacho namwambia fanya hiki.
Kile kitu ambacho nakitaka. Kwa manake ana mshikaji wake ambaye ndio huyo anayemchukua video.
Yani shape ambalo Hamisa analo anasema linatosha kukuelezea kwamba kwa nini huyu jamaa amepagawa kwangu.
Okay. Na anafanya kile anachokitaka afanye. Kwa manake kwamba ni rekodi video hiyo itoke vizuri. Mwamba naye anakaa makini kama kameramani, anakuwa Lukamba.
Mambo ndio milioni 9 sasa hivi.
Kwa hapo na mimi naamini kabisa atakuwa na mshikaji wake hapo nini ambaye anaspendi naye maisha huko, ni anakula bata nini. Nimetoka kuletea habari moja hapa, anakula msosi akiwa juu angani hivi, na anasema kwamba anapata dinner akiwa juu.
Niliona ile ambayo amefika kwenye kiti.
Kwa hiyo alafu amepanda, kwa maana unaona ni fulani ambayo classic sana.
Maisha fulani hivi mwanangu, wewe hujawahi na hutowahi mpaka unakufa.
Na wewe yani hapo kwanza mpaka mauti anakukuta hujafanya kitu chochote.
Wewe hapo.
Hapana, mimi naamini Mungu kama atanipa umri mrefu, trust me, nitakuja nikushangaze. Mimi nakwambia nitakuja nikushangaze.
Watu chakafanya 90.
90 wapi, nchi gani? Tanzania yapo. Ulikuwa wapi? Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwa sababu kama kitu ambacho kinahitaji pesa ni swala tu la muda, wanavyodai watu kama ni swala la muda. You never know, kesho naweza kashangaa ni mtu mwingine kabisa. Yani mimi naanza kuandika kwenye Forbes, naanza kuandika kwenye Guinness, navunja rekodi kubwa sana.
Nani?
Yote inawezekana kwa sababu ukiwa hai wanasema jisamini na ujione wewe ni mkubwa, na one day utakuja kuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo mimi huwa naamini kabisa ningali nikiwa hai nitakuja kufanya kitu kikubwa katika dunia hii.
Afu unajua kwenye vitabu kuna watu ambao wamekuja kuonesha maajabu zeeni.
Okay?
Wapo wengi.
Wengi sana, lakini mimi naamini kabisa around kabla sijafikisha miaka 40 humo, nahisi nitakuwa nimeshafanya vitu vikubwa sana.
Utafika hata miaka 40 hizo.
Atafika kwa sababu atafika tu kwa sababu kama umri wa kuishi wa mwanadamu ni miaka 70, hasa 40 ndio nishindwa kufika hapo ndugu yangu.
Mwili wasema magumu. Huyu hapa anajiita Onyile, anaitwa Onyila Arexi. Amekuja na kusema kwamba kaweka emoji za makopakopa. Hamisa akaja akasema twin, I miss you so much. Sasa kwamba kula bata, achana na mamilo. Huyu mwingine anasema kwamba kill me, oh kill me, your body is fire. Huyu mwingine anasema kwamba the queen herself, anasema enjoyment girl.
Alafu Hamisa akaja akamwambia soft life, hatuhitaji makasiriko.
Maisha fulani simple yani, si mpaka aanze kulialia, yani maisha fulani classic. Hamisa siku hizi wa moto. Hivi Mondi atamani kabisa kwamba namuoni mwanamke kamuvu kina mama Dangote, labda kama alikuwa anamchukulia gari kipindi kile, labda Hamisa ni mtu fulani ambaye bado anamfuatilia fuatilia mtoto wao, ndio maana akashindwa kuwa anaongea na yani ile kumpa ile usapoti nini vitu. Kwa sababu akimwona Hamisa yuko busy na mishe zake sasa hivi anajisikiaje? Unasema mtoto ndo kama sasa hivi kasha move kabisa yani.
Yaani kujisikiaje kivipi?
Yaani kina mama Dangote, yani ile zamani ilivyokuwa anachukuliwa wanamtreat labda kama labda ni mtu fulani ambaye anamtegemea sana Mondi kwa kila kitu, lakini sasa hivi wanamuona mtu yuko mavacation manini, ana spend maisha, anakula bata, alafu yuko busy yani tena waoni hata ile simu za kupiga mara kwa mara, jamani si Diamond sasa nyumba si hela ni nini?
Okay? Hawezi ukajua sasa. Si ukajua nyuma ya pazia.
Kuta sio sha move na maisha yake tu sasa hivi ni kama anavyosema Mange Kimambi, unaona hivi Hamisa ka move.
Hamna. Hela mwanangu inatumwa. Hela inatumwa
Ile sipo kisheria, yani pesa ile kusumbua, labda zamani alikuwa anasumbua sana. Jamani hela si. Kwa sasa hivi Diamond asipofanya hivyo, unajua sometimes kujiweka busy, kwa mfano mtu alikuwa kama vile anakutegemea, yani kwa mfano yani Hamisa alikuwa anamtegemea Diamond, alafu akashangaa Hamisa yule yule wewe mbona unategemewa sasa, unashangaa mshikaji kakata ule mguu wako anakuja kuja. Kwa mshikaji asivi kasha ana kitu gani cha special mpaka ameacha tena kunipigia simu kuniomba pesa? Ana nini? Unatamani ujue kwamba hivi wewe siku hizi unafanya issue gani? Unafanya issue gani? Mbona siku hizi sikuoni tena unapiga piga simu? Lazima anakuwa wasiwasi. Sasa jamaa kabadilika ghafla. Mbona siku hizi jamaa alikuwa ni mtu ambaye nilikuwa na kila siku asubuhi tu, bosi nichekie 10,000 hapo. Kwa siku hizi hata nipigi simu, kuna tatizo gani? Kwa hapo Mondi lazima awe na wasiwasi kidogo, mara mbili ajiulize, sema, kuna kitu.
kwamba nani amewekeza pale mkono.
Siku hizi kuna mtu gani wewe siku hizi hata simu hata kuomba mulo umekaribia kuisha hapa, simu alikuwa anaomba mpaka hela ya kumrudisha mtoto nyumbani ya bodaboda. Sasa hivi hata aombi, yuko busy kabisa. Kulikoni? Kwa anakuwa na wasiwasi. Mtu amesha move.
Hapo mwingine akaja akasema kwamba anajiita Karimachichi. Akaja kuweka emoji za makopa kopa. Mama Beto akaja akamwambia kwamba mwambie mwanao atuletee yale mambo yetu basi. Karimachichi akaja akasema umeona kwamba umeona yani balaa shogangu, namuombea sana mwenye kwamba namuombea sana mwanangu jamani. Kwa sababu kwamba baby wewe Dubai mbona nzuri hata unanishawishi na mimi ni jeko. Wengine wanaendaga Dubai ya wapi jamani? Mbona kwako imekuwa ni tofauti?
Kwa Dubai yake imekuwa na ubora fulani kuliko za wengine. Dubai ni ile ile, labda tu mitaa nini aliyoenda yeye ni mitaa ya moto zaidi.
Asa kwamba live life to the fullest dear, you deserve it more. Lot kwamba lot of love from Kenya. Asa kwamba Rich Mavoko Rich Mavoko, Rich Forever yuko wapi jamani? Huyu hapa sasa kwamba alishasema udaku haiku Ulishasema udaku haikupiti. Huyu mwingine akaja akasema anasemaje huyo? Anasema mama yeye. Anasema anakuja huko suni. Kwa sababu kwamba Mobeto unawakilisha taarifa vizuri sana ugaibuni.
Okay.
Sasa kwamba habibi ka ugonjwa kangu ka roho kanani fanya nakonda sana kila anapokuona.